Umeiona Yanga?
Nimeona Yanga na hata sasa hivi ndugu waandishi, samanini kidogo. Simu yangu nilienda chooni wakaniambia nimwachie mtu pale, wanazuia kuingia na simu. Sijui ni ukweli, lakini italetwa tu, tuendelee. Unajua Yanga siku ya leo inanifurahisha sana, na sio leo tu. Na Yanga sasa hivi nafikiri ipunguze hii spidi, itatuua mashabiki. Unajua wengine sisi unazidi kunenyepa kwa ndani, unaweza ukapata pressure na ukakufa, sababu mafuta yatakusanyika kwenye moyo na tutakufa. Ipunguze hii ushindi ushindi. Na niliwaambia kwamba nafikiri niliwaambia leo inafunga 2 tena, 2-0. Na imefunga 2-0 kama vile ambaye mimi nimesema. Kila siku nikisema lazima itokee. Mimi ndio Masai Nyota. Na leo tunatoka 2-0. Vile ambayo nimesema kuanzia mwanzo, na nikasema hata kama tutavua samaki kwa mguu tutashinda. Na leo mmeona ile Mwarabu mmoja ilikuwa inakimbia mkono ya kulia, leo italala kama inaanguka kwenye mnasi. Kweli.
Bwana, kwa upande wako nani amekukosha kweli kiwango chake siku ya leo?
Ndio. Mayele. Mayele ninisafisha na hata bila sabuni. Sababu kwanza angalia vile ambaye ikikuwekea mkono upiti na ikienda pale mbele inakusanya watu na inafunga. Leo ilikuwa ni siku ya kutetemeka tu. Na mvua inanyesha, kuna baridi ya juu na baridi ya wanjani ilikuwa hapo.
Wengi walikuwa na kiponda kiwango cha Kennedy Musonda alipoanza kwa mara ya kwanza ndani ya ardhi ya Tanzania. Vipi leo unamzungumziaje?
Musonda inakuwa ni kama sabuni. Kwa mara ya kwanza unaweza ukaona kama haitoi povu. Kadri vile maji inaongezeka ndio na mapovu inaongezeka. Sasa hivi kiwango chake inazidi kupanda juu, na nadhani Musonda na yeye atakuwa ni mfano. Mchezaji ikikuja Yanga, si unajua wale wadogo zake Bob Junior wana tabia ya kuponda kwanza. Wanaponda kwanza lakini baadaye sasa hivi nisikia wananong'ona hapo, wanasema Tanzania hakuna timu kama Yanga. Na wengine wanaingia hapa wakajibadilisha wakakuwa Waarabu. Makati ya kutoka wanatokea mlango ya chini. Hawajapita hapa. Leo ni siku ambayo Yanga inazidi nilisema kwamba hatuchukui milioni nyingi. 10 na pointi 3, tunaingia robo, tunaenda nusu, tunaenda kilo. Kwiza habari yake.
Watu wanasema wenzenu jana wameshinda wiki, nyie kwa nini hamjashinda wiki?
Kwani hata Man U hakuwa mbaya. Alikuwa mzuri, lakini kitu ambaye ilimsumbua hakucheza kwa adabu. Aliingiza kichwa vibaya, jamaa wakakaba singo wakaanza kuchapa huko kwenye makalio huko.
Ndio.
Na hata wale jamaa jana wanapata kibudu. Kwa sababu wale jamaa jana walifunguka kutafuta ushindi ya haraka, lakini Waarabu siku ya leo walicheza kwa adabu yote. Na ndio maana mara ya kwanza nilisema hatupati goli mingi, sababu jamaa wataenda kupaki Fuso na Scania, hawawezi kukubali kufungwa nyepesi nyepesi. Na hao jamaa ni wakali kuliko wale ya jana. Siku ya leo
Sasa hivi mpira ambao leo Yanga wamecheza unahisi wamezidi watu wala?
sisi tunawazidi kiwango ya kucheza kwenye maji na nchi kavu. Kwa sababu hata leo kwenye maji tunaona vile wanaanguka, kila wakienda wanaanguka, lakini sisi tunazidi kusogea mbele. Yanga sio timu ya mchezo. Tunawazidi kila kitu, tunawazidi skills, tunawazidi kapachini, kapa chini, kapa
Opportunity.
Tunafunga bili bila. Unakumbuka? Iko hapa Orosokonoi na Rumungutani. Orosokonoi na Rumungutani. Hii hapa inaweka hapa kwenye kikopo yangu ya Yanga. Na hii ni dawa ambayo nikikula hiyo nakumbukaga, najua ushindi itakuwaje, najua kutabiri na inakuwa ni ukweli. Si nilikwambia ndugu mkakaji mara ya kwanza kama tutafunga 2-0, si ndio? Na tunashinda 2-0 na sasa hivi tunaenda nusu, tuna ni robo Ni robo.
Bwana, labda turudi hapa kwako kwa kumalizia. Mnaongoza kundi ikiwa ni muda mrefu sana, imepita miaka na miaka, Yanga kuongoza katika kundi. Kwenu ni furaha iliyoje?
Kwanza nashukuru Mungu, mechi imeisha salama salimini upande wote, hakuna mchezaji aliyeumia, tunashukuru Mungu. Tumetengeneza nafasi nyingi, tumetumia nafasi mbili. Tunashukuru Mungu tumepata alama 3, tumechukua milioni 10. Tunaangalia mechi zijazo ambazo zinazokuja mbele.
Watu wengi wana maswali juu ya kiwango cha Stephane Aziz Ki. Kwenu nyinyi kama mashabiki vipi, hamlioni hilo?
Inakuwaje mzee?
Safi sana.
Hongera kwa ushindi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tuanze na mchezo, namna ulivyouona na furaha ulionayo.
Kwa majina naitwa Robert, mwanachama kindakindaki, shabiki kindakindaki. Ukisikia Dar es Salaam Young African ni timu ya kwanza na timu ambayo inapambana. Wewe mwenyewe umeona mvua imenyesha na tumecheza mpira kwa uwezo wetu, hatujacheza mpira wa M-Pesa. Ule mpira jana ni M-Pesa, hiyo ni tiboli, lakini tumecheza mpira kuonekana. Mpira unaonekana, ball position tunaongoza. Mwarabu nani? Mwarabu yule mjua mimi, Mwarabu yuko huko nyumbani, lakini Mwarabu akafika hapa kwa Mkapa. Mwarabu nimemuonyesha kwamba mimi ni Yanga, mimi na uwezo. Nina wachezaji, mimi simtegemea Lakini mimi kuna Fiston Mayele, muona kuna Morocco, yani na wachezaji wengi, sitegemei mchezaji mmoja. Kuna Musonda, wachezaji wengi nao vizuri. Mimi ni Yanga, najiamini. Sichezi mpira Tigo Pesa, sichezi mpira wa M-Pesa. Nacheza mpira position ambayo mpira unaonekana. Yenyewe mmeona, hali yao ilikuwa sio nzuri. Umeona mashabiki walizania, wenzetu walizania kwamba mashabiki hawatofika kwa wingi, lakini mashabiki wamefika kwa wingi. Mpira mvua imenyesha, mpira umeonekana, nimecheza mpira mzuri. Kikweli Yanga inanipa raha. Sasa nimetoka Mlandizi, nakaa Mlandizi, lakini sikujali cha mvua ni nimekuja nimeloa nguo zote kuanzia t-shirt mpaka boxer, lakini kwa sababu mimi ni mzalendo. Naipenda Yanga, Yanga iko hapa. Yanga itaniua. Sicheze mpira wa M-Pesa. Nasemaje? Sicheze mpira wa M-Pesa, sicheze mpira Tigo Pesa. Nacheza mpira uwanjani unaonekana.
Na wao wameona. Na wao wameona. Mchezaji bora wako wa mchezo ukiambiwa uchague kwenye mchezo wa leo anaweza kuwa nani?
Wa kwanza kabisa mchague Fiston Mayele. Umeona? Afu wa pili namchagua Banka. Banka kanifanyia kazi kubwa sana. Banka ndio maana nikasemaje, Yanga timu ya wananchi. Yanga tegemea mchezaji mmoja. Kuna wachezaji walikuja waliondoka. Yanga itabaki kwa Yanga. Yanga timu kubwa, nasema Yanga.
Yanga timu kubwa!
Yanga.
Yanga timu kubwa!
Asante.
Kizuri ambacho kimeonyeshwa na Ibra Bacca ambaye amemtaja leo. Pengine wakati anaanza kwenye kikosi wengi mlionekana kukosa matumaini ama kutokuwa na imani naye kutokana na kutokuwa na uzoefu kwenye michezo ya kimataifa. Kwa upande wako ulitegemea Ibrahim Bacca akianza atakifanya hiki ambacho amekifanya?
Yaani nasemaje? Siku zote Nabi ni kocha professional. Nabi kafundisha timu mbalimbali sana. Nabi mpaka natua Tanzania nikasema this is a big coach. Ni kocha ambaye ni mwerevu, kocha ambaye anamwamini kila mtu. Banka ni beki mzuri. Banka tumemwamini na akajiamini na akafanya kazi kubwa. Kwa hiyo sikuwa na pressure na Benga na Banka. Banka alivyoingia kwenye kikosi nikasema yes, mwalimu kuna kitu kakiona. Waarabu mipira wao wanategemea sana cross corner. Tulijifunza kutokana na makosa waliotupiga kwao. Walipokuja kwetu umeona kazi kufanyika. Tumepiga mwanzo mwisho. Ndio maana nikasemaje, Yanga ni timu ya wananchi. Yanga ni timu kubwa. Yanga tutegemea mchezaji mmoja. Yanga itabaki kuwa Yanga na Yanga ni timu ya wananchi.
Na ukiwa Tanzania ujue wewe na mchezo wa mwisho unaenda kumalizana na TP Mazembe pale kwao. Hii ambacho amekipata leo kinaweza kufanyika kama motisha kuelekea mchezo huu.
Naweza nikasema nikisema Yanga timu wananchi na maana Yanga hajaridhika. Wananchi tuko wengi. Unaelewa? Yanga inafanya vizuri kuanzia ndani mpaka nje. Mazembe kapigwa, ni taarifa nilizopata na mimi nikaenda nampiga tena. Kwa hiyo Yanga itabaki kuwa Yanga. Wala unaweza kusema kwamba Yanga si timu mbovu, Yanga si nini. Yanga kiukweli sitaki kuongea sana, lakini Yanga unaona wananchi wote wakusanyika hapa wamekuja kwa ajili ya Yanga. Unaelewa?
Tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa.
Wamekuja kwa ajili ya Yanga. Umeona?
Toa pongezi kwa mpinzani wako ambaye jana alipiga goli nyingi sana saba, lakini pia mfikishie ujumbe mara baada ya kupata ushindi leo.
Kwa mimi kwa ujumla nafikisha, cha kwanza mpinzani wangu ajiandae. Mpinzani wangu ajiandae kwa sababu Yanga itabaki wa Yanga. Asante, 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 asante. Yanga nani huyo? Yanga itabaki kuwa Yanga na mpinzani wangu ajiandae. Kwa sababu gani? Hii salamu nazituma kwamba mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Nashinda kimataifa, unaelewa? Nashinda mpaka ndani. Nikisema ndani kwamba ligi kuu kwanza nimebakisha mechi kadhaa. Umeona, nikishinda mechi zangu tatu za kombe ya NBC nyumbani, mimi bingwa.